Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wahi wa pili. Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, masunna yake ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na shubha ya kusema mara nyingi pia huja maneno kuwa katika hadithi kuna vitu ambavyo kwamba haviingia akilini, kuna vitu ambavyo kwamba haviingia akilini. Kwa hivyo hatuna haja ya kuchukua hadithi, tayari yatatiza. Kwa mfano, anakuambia ukirudi katika sahihi ya Imam al-Bukhari unaambiwa ng'ombe alizungumza. Katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akihadithia, akitoa habari za waliokuwa kabla yetu, kuna bwana mmoja alikwenda akampanda ng'ombe, alikwenda akampanda ng'ombe kama anavyopandwa punda na farasi na ngamia. Alipompanda ile ng'ombe akamwambia, ma khuliqna lihadha, sisi hatukuumbwa kwa hili, na ma khuliqna lilharth, sisi tumeumbwa kulima. Sisi kama ng'ombe, jamii ya ng'ombe, kazi yetu ni kufanya nini? Kulima, sio kupandwa. Wanaopandwa ngina punda na farasi na ngamia. Ng'ombe akazungumza. Wacha ng'ombe. Katika hiyo hiyo Bukhari kuna bwana mmoja anachunga ng'ombe, anachunga kondoo wake na mbuzi wake, mara amekuja dhib, amekuja mbwa mwitu akamchukua mmoja, anakimbia naye. Yule mchungaji akawa anamfukuza nyuma, anaenda kumuokoa kondoo wake, mpaka yule mbwa mwitu akamwachilia. Alipomwachilia yule mbwa mwitu akamwambia, mbona waniruzuia na riziki? Sakahu Allahu ilayya, Mwenyezi Mungu ameniletea hii riziki, Mwenyezi Mungu ameniletea, mbona unataka kuninyima? Akazungumza kwa maneno ya kusikika kabisa kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama yule bwana akasema, dhibun yatakallam, mbwa mwitu yazungumza. Dhibun yatakallam, mbwa mwitu hivi yazungumza. Hakuzoea hayawani hatoi maneno. Yule mbwa mwitu akamwambia, nitakwambia kubwa zaidi, nenda kule kwenye mitende, kuna mtu ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwelekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda na akapata kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akisoma habari kama hizi anaona ushaona sasa sunna ilivyokuwa na matatizo. Mbwa mwitu azungumza, bakara ng'ombe azungumza, haingia akilini, haingia akilini. Tatizo letu ni kuwa sisi tunataka kuyapima maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na akili zetu, na hatuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kwanza yafikiane na nini. Tumesahau kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko fauka mustawa al-aql, Mtume yuko juu ya level ya akili, na si kila analosema Mtume mpaka mimi na wewe tulifahamu.